Baba, kuona wewe umekubali kunitoa kafara. Wanaume wenzako wanapambana wapate pesa, wale na familia zao. Eti wewe unataka uniue mimi ili ubaki unakula pesa. Unataka kuniua haraka haraka kama wewe ndo umeniumba. Kaa hapo sasa. Kumbe umenizaa haraka haraka ili uniue kisa pesa. Wanaume halisi wanapambana ili familia zao zile vizuri. Baba, siamini kama unataka kuniua ili wakulipe. Kila siku mama yako anasema eti amezaa mtoto shujaa, kumbe amezaa mtoto mwenye njaa. Ukiniua damu yangu itakulilia sana, na ukizunguka kutafuta maisha ila hautayapata. Wewe umenizaa mimi, ila mimi nimeumbwa na Mungu. Ihihi. Oi! Baba, mbona unalia sasa?
Mafuru, haya maisha ni magumu, ni magumu sana. Mi mwenyewe sina cha kufanya, kazi ni ngumu, sina biashara, sina kazi. Haya maisha ni magumu yani.
Sawa. Ehe.
Yaani kila siku tunapambana, hakuna mtu anayejitokeza kutuunga mkono. Kila mtu yuko bize tu, anapambana kivyake, wanakula vya kwao wenyewe. Sasa ndo nini? Tunapambana, inatakiwa watushike mkono na sisi watuunge.
Ehe. Baba, kwenye mikono hapo, nataka ukimaliza kuongea nikuunge vidole. Kwenye maisha mwanaume hatakiwi kumtegemea ndugu wala jirani kwamba atamuunga mkono. Baba, na wewe naye unalialia sana, kila muda upo hivi, woi woi woi. Baba, maisha hayatafuti kwa kupanua mdomo. Mimi niko kule na kusubiria ulete mboga, wewe uko hapo unafanya woi woi. Saizi kila baba anapambania familia yake, kumbe wewe unataka msaada. Ehe.
Mafuru, naomba unipe mbinu, maana saizi kila sehemu naposhika ni pagumu. Kuchoma mkaa nimeshindwa, ile kazi ni ngumu, nalala mgongo unauma sana.
Nikupe mbinu? Mimi ndo nilikwambia uferi shule. Si ulikuwa unatoroka masomo, hayatoroka na maisha sasa.
Hayo maneno unayoniambia, kuna siku wanao watakwambia hivyo hivyo, maana mimi mwenyewe sijapenda kuwa maskini.
Nisipoandalia mazingira mazuri, wao waniambie tu. Dawa ya kukwepa umaskini ni kufanya kazi kwa bidii na kuweka akiba. Baba, mkono mtupu haurambwi, ila huo wako umerambwa. Baba, mimi naenda, ila ukitaka kulia uongezepo sauti, ulie hivi woi woi woi.
Naumia sana kuishi kwenye nyumba kama hii. Alafu kuna mwanaume mwingine nimempangisha kwenye nyumba yangu nzuri. Kijiji kizima hakina nyumba nzuri kama ile ya kwangu. Na hataki kunilipa kodi yangu. Na kila nikimpigia simu zangu hataki kupokea simu. Hivi ananichukulieje? Yaani kitendo cha kumpigia simu zangu hataki kupokea ni kwenda kinyume na sheria za mpangaji. Sasa basi, kama ameenda kinyume na sheria za mpangaji, na mimi nikiwa kama baba mwenye nyumba naenda kinyume na sheria za baba mwenye nyumba, atanitambua tu.
Is Love Beats Vibe.
Baba, mimi nina wazo. Unaonaje tukaanza kuuza mchicha?
Hivi wewe uko timamu kweli? Yaani mimi mwanaume mzima nizunguke nimejitwisha beseni kwamba nauza mchicha? Mwanaume mzima mimi. Na wanawake wananiangalia kwamba mimi nauza mchicha mimi huyu. Hapo umefeli. Buni tu biashara nyingine. Yaani mimi huyu, mimi. Ah, acha dharau.
Baba, wanaume waliofanikiwa hawakuchagua kazi.
Kwa hiyo kama mwanaume hapaswi kuchagua kazi, ndo mimi huyu niuze mchicha. Mimi superstar. Yaani napita tu mademu wananiona kwamba mimi naenda kuuza mchicha. Wewe ina sense?
Kwa hiyo hautaki kuuza mchicha eti unaogopa wanawake? Subiri baba mwenye nyumba afate kodi.
Na huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu umeisha, hutaki kunilipa kodi yangu.
Baba mwenye nyumba, nivumilie tu, mimi pesa yako nitakulipa.
Unaleta mambo ya uduanzi hapa. Yaani mtu nakudai kodi yangu, hutaki kunilipa kodi, afu naambia kwamba nenda uuze mchicha, unasema kwamba sijui mimi baba mzima nibebe dishi la mchicha sijui wanawake wanione. Kodi nakudai. Unauza huo mchicha.
Ila kwenda kuuza mchicha hizo ni kazi za wanawake.
Kaza. Oya, sikia, unanipa kodi yangu au unipi? Ah, unanipa kodi yangu au unipi? Kama ndio hivyo kauza mchicha uje unilipe kodi yangu kama huna hela. Shika dishi hapa. Wewe ni mduanzi nini? Yaani mtu anakudai kodi yangu miezi mitatu. Nyumba ya kifahari kijiji kizima hamna nyumba kama hii. Alafu hutaki kunilipa kodi, una hela, hutaki kuuza mchicha, unasema kazi za wanawake. Oya, katumia mchicha. Oya. Wewe mduanzi nini?
Mimi nikipata kodi nitakulipa baba.
Wewe toa macho tu. Kumbukeni hii nyumba mmepanga kwa mjeda. Nitarudi.
Is Love Beats Vibe.
Nifaa. Sasa nataka nifanye process ili nikipata shilingi 30,000 nikutumie ili ufanye maandalizi ya kufika hapa. Ya. Yes. Sasa kuhusu mama, huo usiwe na shaka, wewe fanya juu chini ufika hapa. Hata kama hutochukua nguo, tutafanya process, tutazirudia baadaye. Na pia nipo tayari kufa maskini ila wewe ubaki tajiri. Yes, si huwa wanasema tajiri wa rangi ni kinyonga. Ila mimi sioni kinyonga anayekuzidi rangi. Pia we ni mrembo sana. Kwa sisi wasomi huwa tunaita kwamba you beautiful. I'm follow you, I'm follow back. Agriculture characteristics. Hivyo yani. Yaani kwa hizo sifa nilizokuelezea hapo. Umempiga fimbo kinyonga mbali mno. Kinyonga mwenyewe tu anaona gere kwamba mbona huyo mtu kanizidi rangi. Yaani ukitua hapa tu nitakufanyia surprise sana kwa sababu mimi nimechoka kuishi mbali na wewe. Kwa hiyo fanya process tu ufika hapa.
Maskini wana wanawake wengi ila hawana maisha.
Mwanamke akiomba pesa unajituma kutafuta, ila kutunza familia yako huwezi.
Wewe unajua nini kuhusu maisha?
Kumbe jana si baba mwenye nyumba alikutandika viboko kisa kodi, umesahau?
Huyo baba mwenye nyumba si anajifanya kichaa. Mi mwenyewe sijulikani. Upande huu ni mwehu na huu upande ni mwenda wazimu. Kwa siku nikimwamkia tu, mbona hiyo namba lazima ataisoma tu.
Kumbe umejua na wewe ni mwehu. Baba mwanaume anayemtafutia mwanamke anawahi kuchoka sana, ila mwanaume halisi anajitafutia mwenyewe ili aisaidie familia yake.
Is La Beats Vibe.
Baba njoo. Baba, mbona umeleta mwanamke sasa?
Nimemleta. Huyo ni mama yako. Tutaishi naye hapa. Sawa Mafuru?
Shida yenu vijana, maisha yakiwashinda eti mnaoa. Je, umejipangaje kuhudumia familia?
Mafuru, uwe na mke usiwe na mke, maisha ni yale yale tu. Tena ukiwa huna mke, jua linakuwakia mpaka kwenye utosi linakuchoma. Yaani watu ambao hawana wanawake, yaani jua linawachanganya baraa. Kwa hiyo unaona kile kifaa, huyo ni mama yako.
Ah, kumbe. Ehe.
Kula chuma hicho, huyo ni mama yako sasa. Unaona? Kwa hiyo mimi ni kujiramba tu.
Kuoa sio shida, shida ni matumizi. Baba, unaenda wapi?
Mafuru, hii ni aibu. Nimeoa jana tu, leo chakula kimeisha ndani alafu sina ramani. I say.
Ndoa yako haina mwanga, chakula kimeisha ndani.
Mafuru, chakula ndani kimekata. Alafu mama yako yuko hapo nje. Mafuru, naona aibu.
Kwa hiyo sahani unapeleka wapi sasa?
Mafuru, hii sahani naenda kwa jirani hapo kuomba mboga. Nikifanikiwa nishuke pale kwa jirani mwema, nimuombe unga. Ni aibu sana kuishiwa chakula ndani Mafuru. Mama yako yuko hapo nje Mafuru.
Baba, hivi maisha ya kuombaomba yataisha lini? Umeoa jana, leo umeanza kuombaomba chakula.
Sasa mimi nitafanyaje wakati huyo mwanamke anataka kula? Wewe mwenyewe unataka kula, mimi nitumie mbinu gani hapo?
Baba, hebu ngoja nimchungulie. Oh, ameniona.
Amekuona?
Yeah.
Ameniona. Yuko pale, tumeonana hivi.
Baba, si umwambie leo sisi tumefunga turi.
Tumefunga? Hivi wewe ni mwenda wazimu? Wewe unaona chakula ndani kimekata, hatuna ramani, alafu unasema tumefunga. Tumefunga wapi? Uona zebu wewe?
Nilikwambia kuoa sio shida, shida ni matumizi. Mwanaume kuombaomba chakula kwa majirani ni kuongeza umaskini. Mwanaume kuomba chakula ni ishara kwamba hajatosha kuwa na mke. Baba, achana na huyo mwanamke, amka ukapambane.
Mbona mnanichungulia alafu mnakimbia? Kuna nini tena? Siwaelewi. Leo toka asubuhi naona mnapishana tu na sioni ratiba yote ile ya mlo. Mme wangu kuna nini? Mi nahisi njaa eti.
Si huyu baba anataka kwenda kuomba mboga kwa jirani.
Umeniona wapi? Saa ngapi? Oa, acha dharau.
Kumbe unaona aibu? Hii aibu haishi kama utafuti maisha. Baba, mbona unalala muda wa kazi sasa?
Mafuru, yaani nimechoka sana. Hebu niache kwanza nipumzike kidogo hapa.
Biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Wewe unalala asubuhi, jioni utahesabu nini sasa? Usiku umelala ndani haujatosheka, asubuhi tena unalala hapa nje. Zunguka dunia nzima uangalie, wanaume wanaopenda kulalalala ndo wanaongoza kwa maskini. Usingizi ni adui wa maendeleo. Ona na wewe naye sasa umelala hapo kama mjamzito. Kila inapofika asubuhi, wanaume wote wanaamka kwenda kutafuta maisha. Wewe kidume cha mbegu unalala asubuhi, au wewe ni kidume ambaye hauna mbegu? Tajiri ana pesa nyingi ila halali. Iweje wewe maskini unalala asubuhi? Unavyorara mchana tunakula nini sasa? Wewe si umemleta mwanamke, mchana utamlisha nini sasa? Unaona vya kwako vimekushinda kutafuta, vya wengine unaombaomba. Baba, mbona kazi za kufanya zipo nyingi? Mbona wewe unarararara sasa? Baba, unaona hizo nyumba zote wanaume wameenda kutafuta, eti wewe umelala au unataka ubaki ili uwe unanikorogea uji? Baba, wanaume wanaopenda kurararara ndo maskini wa mwisho, maana wanalala muda wa kazi.
Is La Beats Vibe.
Oa jamani, naomba tuelewane kiumakini, sawa? Nimewaita hapa niwajulishe jambo moja tu. Naona njaa imetawala sana hapa nyumbani, hadi mimi mwenyewe nimezidiwa, na mnajua fika Njaa haimfai mtu.
Ni kweli baba. Awe mwanamke, amka uende kwenu sasa. Tuache tulime kwanza, tukivuna tutakuita. Haya, nenda sasa.
Aende wapi? Na wewe unamfukuza kama nani? Oa. Hiyo sio mada niliyowaitia hapa. Naomba mnisikilize kiumakini.
Baba, utamuua mtoto wa watu na njaa. Eti si umechoka kuishi hapa?
Hapana mwanangu, mi sijachoka. Pia nimezoea kuishi maisha kama haya. Mimi ni mwanamke mvumilivu. We hata usijali kuhusu mimi.
Mvumilivu wapi na wakati hauna pa kwenda? Hapa umejificha.
Wewe unaongea hapa kama nani? Hiyo sio mada iliyowaleta hapa, sawa? Naomba mnielewe. Mimi nimewaita hapa ili tupeane ushirikiano, tujue tunabuni biashara gani na mbinu gani, au tutafanya kazi gani ambayo itatuingizia kipato cha kujikimu hapa nyumbani. Sasa nyie na wapo hapo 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 hapo. Yaani mnaongeongea kama mabata kwenye kikao. Mimi nataka tupeane ushirikiano, tujue tunafungua biashara gani ili tupige hela. Wewe Mafuru unaonaje?
Mi sioni.
Wewe hauoni? Mke wangu, wewe umewaza nini kuhusu hili?
Mme wangu, mi sijawaza.
Kama hujawaza unafanya nini hapa? Si uende kwenu. Baba, huyu naye anawaza. Si anataka tuwaze ili yeye ashibe. Ila baba, mimi nina wazo.
Ehe, safi sana kijana wangu. Niambie, umepata wazo gani?
Huyu mwanamke aondoke. Amefika hapa, njaa imetawala mji mzima. Ondoka. Ehe, baba, umepata mpango gani sasa?
Jamani, mbona mnaniangalia tu mnipokei? Shida nini?
Mafuru, hebu nenda kampokee babako.
Nimechoka sana, hebu nipelekee maji bafuni nioge kwanza, nipunguze uchovu.
Mme wangu, mi nimechoka eti nione huruma mwenzio basi. We Mafuru, kamwekee babako maji ya kuoga.
Wewe acha dharau.
We mtoto, naomba usinizoee. Unapoagizwa na mtu mzima huwa unafuata maagizo. Peleka maji huko kioni.
Wewe haujafunzwa kwenu. Mwanamke unakuwa na mapembe kwenye miji za watu. Atoka hapa, nenda kwenu. Shetani, toka hapa.
Hivi nyie, nani kawapa ruksa ya kufoka hapa nyumbani kwangu? Eh? Mmenisahau? We mwanamke, Kati yako wewe na Mafuru nani anapaswa kunipelekea maji bafuni? Mbona unajishusha sana wewe? Eh?
Lakini mume wangu mimi nimechoka.
Baba wewe fukuza.
Mafuru tulia, usinikere, sawa? We mwanamke. Kwa wewe huoni kwamba mimi nimetoka kwenye mizunguko yangu, nimechoka sana, nahitaji kuoga? Mbona ufikirii swala kama hilo? Mafuru leo anipelekee maji, wewe uko hapo umekaa.
Lakini hapa nyumbani hamnipendi. Kila siku mnanisemea mimi tu, sijui nimewakosea nini.
We nenda. Nawaona, sijui na nyewe mnaniona.
Mvuruga mambo kashafika. Yaani huyu mtoto hataki kuniona mimi nafurahi hata kidogo. Yaani
We Mafuru, nenda ndani ukajisomee. Choma ndani.
Baba, subiri nikupe tiba. Huu muda unaouchezea kesho utajuta. Hapo mnapendana kwa sababu chakula kipo ndani, ila kikisha ndo utaona maisha yanataka mipango. Baba, huyo mwanamke ana uchungu na wewe. Ufe maskini yeye ajali, ndo maana hajawahi kukuambia uende kufanya kazi. Hata ukifa sasa hivi atapata mwingine kabla hujazikwa. Baba, ona nakuzomea hivi.
we mtoto, we mbona ni muongo hivi? Mume wangu mtoto wako ni muongo. Kila siku nakwambia mtoto wako mbea. Kione.
Baba, kama wewe ni mpambanaji, huyo sio mwanamke wa kupambana naye. Tuko hapa.
Is La Beats Vibe.
Mke wangu, mimi nimepata wazo. Sasa hivi maisha yetu yalivyokuwa magumu hapa, na imani wewe mwenyewe unaona ni changamoto sana. Kwa hiyo nimepata wazo, kwa nini saizi usianze kuuza mboga mboga?
Jamani, mboga mboga tena.
Ya, kidogo unachokipata na hiki kidogo changu tukiunganisha tunapata kikubwa.
Wanandoa ndo wanaishi hivyo kwa mipango. Wewe unaonaje?
Makubwa. Hivi we mwanaume, kati yangu mimi na wewe, nani anatakiwa afanye biashara? Eh? Mimi ni mwanamke, we ni mwanaume, natakiwa upambane. Mi kazi yangu ni kula tu. Unajisahau eh? Haujui majukumu yako. Ha. Kwa hiyo umenioa mimi ili nije kuuza mboga mboga hapa. We si kichwa cha familia au unajizima data na kusahau majukumu yako kama mwanaume?
Mke wangu, maisha ni kusaidiana. Pia tukifanya biashara kwa pamoja tutawahi kufikia malengo sana. Eh? Sasa haya, mimi nikienda kujitafuta, wewe hapa nyumbani unabaki unafanya kazi gani? Eh?
Kama umenichoka, niambie mapema mimi niondoke. Kwanza nakuvumilia sana. Ushawahi kunipa nini wewe? Ona wanaume wenzako wanavyowapendezesha wanawake zao. Eh? Eti wewe mke wangu nisaidie kuuza mchicha. Hata hauna aibu. Hebu ona aibu basi.
Ah, basi inatosha. Huo ulikuwa ushauri tu, mimi kama kichwa cha familia na kushirikisha mawazo. Kwani ni vita jamaa?
Unapenda kunikera tu. Mwanaume majukumu yako ni kutunza familia. Kama umenichoka mapema kwetu sijaua baba.
Okay.
Hautaki kutafuta, unataka nani akutafutie? Ah, umeanza kuleta ubabe. Mimi ni mwanafunzi, ila nasaidiana na baba kutafuta. Wewe ni nani sasa tukutafutie? Hiyo tabia yako utazunguka kila nyumba, lakini utashindwa.
Is La Beats Vibe.
Nasoma kwa shida, eti baba yeye haoni. Ona sina viatu, mwanafunzi nakuwa kama kibaka. Kweli nitatimiza ndoto ya kuwa mwalimu kweli? Mimi ndo Mafuru. Walitaka kuniita Masangara nikakataa. Nataka nianze kubadilika badilika kama madegere, ila mimi ni Mafuru.
Is La Beats Vibe.